Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa kwa ajili ya kwenda kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha sana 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 wapendwa mahala popote ulipo, tuweze kuungana kwa pamoja katika kusoma neno la Mungu. Ninakuomba uandae Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili pindi tunapoanza usomaji wa Biblia, mistari itakayokuwa inakugusa sana moyoni tunaposoma neno, uwe unaiandika kwenye daftari yako. Maana siku zote unaposoma neno la Mungu, ukiona kuna andiko limekugusa, kuna neno limekugusa, jua mahali hapo ndiyo Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Hivyo basi, ninakuomba uweze kupaandika pembeni, upate nafasi ya kurudia tena na tena, na upate nafasi ya kujiombea neema ya kuishi. Karibuni sasa tufungue kwa sala ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena unatuunganisha wanao kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu katusimamie ili tuweze kulisoma na kulielewa. Tusamee Baba tulipokosea. Neema yako itutakase na damu ya Yesu ituunganishe sote katika Roho Mtakatifu, ili Roho wa Mungu tufunulie na utuwezeshe kusoma. Tusisikie tu kama habari ya kawaida, bali tusikie kama neno lako na liachilie uzima ndani yetu na majibu ndani yetu, sawasawa na utukufu wako, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, tunaendelea kusoma kitabu cha Hesabu, ikiwa ni moja ya vitabu vya Musa. Kitabu cha Hesabu ni kitabu cha kihistoria katika Biblia, na leo tutasoma ile sura ya 11 na sura ya 12, ambapo katika sura ya 11 ya kitabu cha Hesabu tutaangalia juu ya vituo vya kwanza na matatizo ya kwanza. Tutaona namna watu wanadai nyama, namna Waisraeli walivyolilia nyama, lakini pia tutaona jinsi Musa anavyosimama kama muombezi wa Waisraeli mbele za Mungu. Lakini pia tutaona kisa cha habari ya wazee 70. Tutaangalia namna pia Mungu alivyoachilia kware kwa wana wa Israeli ili waweze kula hiyo nyama. Lakini pia tutapata nafasi ya kusoma ile sura ya 12, ambapo katika sura ya 12 tutapata nafasi ya kuona sasa namna ambavyo Musa pekee anasimama kama mshenga, anasimama kama mshenga kati ya Waisraeli na Mungu. Hivyo basi, karibuni sana wapendwa, tuweze kuungana na ndugu zetu wa Word Project, tuanze moja kwa moja usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 11. Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Na jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Wakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedola. Watu wakazunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia, au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate. Na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Umande ulipoyaangukia marago wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake. Na hasira za Bwana zikawaka sana, Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanichukua mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyowatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa, hata ikawa wewe kuniambia Haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliyowaapia baba zao. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyoko juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama. Kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamtakula siku moja, wala siku mbili, wala siku 5, wala siku 10, wala siku 20. Lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake, mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nawe umesema, nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Bwana akamwambia Musa, Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako, au sivyo. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana. Akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Lakini watu wawili walisalia kambini, jina la mmoja aliitwa Eldadi, na jina la wa pili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani. Nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio, akaenda akamwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake, akajibu akasema, Ee bwana wangu Musa, wakataze. Musa akamwambia, Je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Kisha Musa akaenda akaingia kambini, yeye na wale wazee wa Israeli. Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka. Nao wakafikilia kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote kuwakusanya hao kware. Yeye aliyepata upungufu kuliko mwenziwe alipata kiasi cha homeri 10. Nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka pande zote. Kisha hapo hiyo nyama ilipokuwa ikali kati ya meno yao, hawajaitafuna bado, hasira za Bwana ziliwaka juu ya watu. Bwana akawapiga watu kwa pigo kuu mno. Jina la mahali pale likaitwa Kibroth Hataava, maana ni hapo walipowazika watu hao waliotamani. Kutoka hapo Kibroth Hataava Watu wakasafiri kwenda Haserothi, wakakaa huko Haserothi. Mlango wa 12. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, Je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafula na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, Ee Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze, Ee Mungu, nakusihi sana. Bwana akamwambia Musa, Je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haserothi, wakapiga kambi katika nyika ya Parani.